Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi ya usiku kabla haujaenda kulala yanayokujia kwako na mimi Pastor Myamba. Kwanza nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku yetu ya leo. Leo ni siku ya 18 ya mfungo wetu wa siku 30 za kutulia kwa Bwana na kusikia kutoka kwake. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya usiku wa kuamkia leo. Tulikuwa na maombi mazito sana kwa ajili ya kutoa fedha zetu kama sadaka kwa ajili ya ujenzi wa mlima wa maombi katika kuijenga ile hema ya kukutania. Na watu wengi wamekuwa wakishuhudia jinsi ambavyo nguvu za Mungu zimekuwa zikidhihirika, na wengi wameshuhudia jinsi walivyo struggle, walivyopata shida kuituma ile sadaka, vile alivyokuwa anapata ugumu, anapata uzito, na wengi wameshuhudia mara baada ya kutuma tu muujiza imetokea. Na nimeona mtu mmoja leo akishuhudia akaniambia kwamba mara nilivyotuma tu amepata kodi ya nyumba, kitu ambacho alikuwa kinamuumiza kwa muda mrefu. Kwa hiyo nimeona watu wakishuhudia sana, na nikutie moyo kwa wewe ambaye bado hujahusika na kuna uzito ndani yako wa kuhusika na ujenzi huu wa mlima wa maombi katika ile hema kukutania. Usije ukakubali hii hema ijengwe pasipo wewe kuhusika, na kuhusika kwa viwango vile ambavyo Mungu amekubariki. Na tuko kwenye stage ya kununua zile fito ambazo ni shilingi 13,000 fito moja, na tunahitaji fito kama 200, na mpaka sasa tunakaribia nusu ya kuzipata fito kama tunakimbilia kwenye 100 sasa. Kwa hiyo tunaanza kuitafuta ile 100 nyingine ili kazi ya Mungu iendelee. Nikutie moyo kuhusika. Lakini wakati huu nataka tufanye maombi mafupi. Kabla haujaenda kulala, nataka nishiriki neno la Mungu na wewe kwa ufupi litakaloachilia ulinzi kwako na kwa familia yako. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Mithali sura ya 2 na ule mstari wa 7b. Maandiko yanasema yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu. Maandiko yanamdhihirisha Mungu ya kwamba yeye ni ngao kwetu. Ndani ya maisha yako kuna hila nyingi za adui zinaweza zikaja. Adui anaweza akarusha tu anachojisikia kwa sababu yeye ni baba wa uharibifu, lakini pia amebeba hila. Hila ni ubaya usio na sababu. Kwa hiyo usiulize adui ananiwinda kwani nimemkosea nini? Ndani yake yeye kuna hila. Hila ni ubaya ambao hauna sababu. Sasa ingawaje adui ana hila za kurusha chochote anachojisikia wakati wowote, lakini Mungu amedhihirisha kwamba yeye kwetu ni ngao. Yeye kwetu ni ngao kwao wanaoenda kwa ukamilifu. Kwa adui ajapokuja kwa njia moja, atasambaratika mbele yako kwa njia saba. Na hilo ni neno la Mungu na ni dhahiri ndani ya maisha yako. Na Bwana atakupigania na wewe utakaa kimya. Nataka nikutangazie usiku wa leo ya kwamba vita si yako, bali vita ni ya Bwana. Bwana atapigana, atapiga, atashinda, na wewe utakaa kimya. Na ujue kwamba thamani yako mbele ya uso wa Bwana ni kubwa. Amekuchora katika kitanga cha mikono yake. Ujapokaa katika uharibifu, yeye ni ngao kwake. Na ujapotembea katika maji mengi hautagharikishwa, kwa maana yeye Bwana atakuokoa. Ujapopita katika moto, mwali wa moto hautakuteketeza, kwa maana yeye Mungu ni Mungu mwaminifu kwako. Nikuhakikishie usiku wa leo, haijalishi unajisikia uko na hali gani. Labda kuna mtu mmoja anajisikia hali ya kukosa amani. Maneno haya ninayoongea ni roho, na hata hivi ninavyoongea sasa, nguvu za Mungu zitatembea kwa namna isiyo ya kawaida, na zitaenda kutegua mitego yote ya adui, na uharibifu wote utaenda kuondoka ndani ya maisha yako. Na nakuhakikishia hivi ninavyoongea, kuna upako wa Roho Mtakatifu utakuvamia mahali hapo ulipo. Utaona tu ile hali ya mateso uliyokuwa ukipitia ikiondoka. Utaona hali ya uonevu wa nguvu za giza ikiondoka. Kama kuna hali fulani ya msongo wa mawazo, hali ya kukosa amani, hali ya hofu, unajisikia kama kuumwa, kuna uvamizi wa nguvu za giza upo mbele yako, nikutie moyo na kukuhakikishia ya kwamba mkono wa Bwana haukupungua, utaokoa tu. Na sikio lake halikaa kimya lisisikie, litakusikia tu, kwa maana rehema zake ni nyingi. Kama dhambi zetu zilitutenga na uso wake na sikio lake, basi kwa rehema nyingi usiku wa leo Utarejeshwa na utakaa salama. Nataka niombe kwa ajili yako, na nataka mtu mmoja aamini ya kwamba kuna jambo linaenda kutokea ndani ya maisha yake. Nataka wewe uamini. Maandiko yanasema pasipo imani hauwezi kumpendeza Mungu. Yeye aendaye kwake lazima aamini ya kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wote wamtafutao. Kwa hiyo Bwana yupo tayari kukupa haja ya moyo wako usiku wa leo. Katika jambo unalolipitia, hali unayoipitia, yeye kwetu ni ngao, yeye kwetu ni usalama, yeye kwetu ni ushindi. Maandiko yanasema ingawaje tunaenenda katika mwili, lakini vita vyetu sisi si vya mwilini. Maandiko yanasema tunapigana kinyume na nguvu za giza, kinyume na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, kinyume na wakuu wa giza hili, kinyume na falme na mamlaka. Kwa hiyo tunaenda kutiisha, na ndio maana maandiko yanasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Tuvae silaha ili tuweze kuzipinga hila za shetani, na baada ya hapo kusimama. Na tunaenda kuzipinga hila za adui usiku wa leo, na utamwona Bwana akikutetea. Nataka niombe sasa. Nataka niombe maombi mafupi lakini yaliyobeba nguvu za Roho Mtakatifu. Na maombi haya yanaenda kukufanya wewe uliyekuwa katika hali mbaya uwe katika hali nzuri katika jina la Yesu. Maombi haya ni maombi yatakayoenda kukukutanisha na nguvu za Mungu na utabaki kuwa salama kwa jina la Yesu. Naomba niombe sasa dhidi ya maisha yako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya usiku huu ambao Mungu uliye hai umeachilia mafuta mabichi kwa ajili ya kutamka neno na neno likatokee ndani ya watoto wako, Mfalme wa amani. Umesema nasi kwa maneno yako, kwa neno lako, Mfalme wa amani. Neno lako kwetu ni ngao, neno lako kwetu ni kigao, neno lako kwetu ni uponyaji, neno lako kwetu ni uzima, neno lako kwetu ni mwamba udumuo, mwamba usiyetingishika. Neno lako kwetu ni taa ya miguu yetu na ni mwangaza wa njia yetu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu tunalibariki na kuliinua jina lako Mungu wetu. Asante kwa jinsi vile ulivyo mtakatifu, ulivyo mwema na mwaminifu. Ninakuja mbele zako kwa toba, Mungu uliye hai. Ninaomba toba mahali ambapo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Ninaomba toba mahali ambapo yamkini ulituagiza lakini hatukuenda, lakini yamkini tulienda lakini hatukufanya, yamkini tulifanya lakini tukafanya kwa uvivu chini ya viwango. Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa toba. Umesema na tukisogelea kiti cha rehema kwa ujasiri mkuu ili tupate neema. Roho Mtakatifu, nakuja mbele za uso wako, ninaomba toba kwa ajili ya kila mmoja mmoja. Ninaomba toba Mungu uliye hai kwa ajili ya familia hii ya Anza Siku na Bwana. Ninaomba toba kwa ajili ya madhabahu hii Mungu wetu. Ninaomba toba mahali ambapo hatukwenda sawa sawa na mapenzi yako. Manake toba ni mlango mpana ambao Mungu hakuna uliyemzuia asiusogelee. Wewe ni Mungu unayerehemu, kwa kuwa wewe unatuwazia yaliyo mema. Unapenda tuje mbele zako kwa moyo wa toba ili tupate kupokea rehema na neema kwako. Mungu uliye hai, ninakuja mbele za uso wako kwa toba. Ninaomba turehemu kwa namna ambayo tumewaza, kama mawazo yetu yalibeba uharibifu toka asubuhi mpaka wakati huu tunapoenda kulala. Roho Mtakatifu, ninaomba toba kama kuna mawazo ya uharibifu, kama kuna fikra za upotofu, kama kuna tafakari mbaya. Mungu uliye hai, turehemu kwa mitazamo mibaya. Yamkini tuna mitazamo mibaya. Roho Mtakatifu, hasira yako isinyanyuke, wala tusikuhuzunishe wewe Roho Bwana, na wala tusikuzimishe ndani yetu. Kama mitazamo yetu ilikuwa ni mibaya mbele ya uso wako, tunaomba turehemu Bwana. Tunajua Mungu uliye hai, hasira yako ilinyanyuka juu ya mitazamo ya wale wapelelezi waliotumwa kwenda kuipeleleza ile nchi, walioyaona majitu. Wana wa Menefili waliona majitu, wana wa Anaki waliona majitu. Halafu baada ya hapo akaona mitazamo mibaya. Na Mungu uliye hai, hasira yako ikavuka viwango kwa ajili ya mitazamo ya wana wa Israeli ambao walitumwa kwenda kuipeleleza ile nchi. Roho Mtakatifu, nakuja mbele ya uso wako, ninaomba toba. Toba Mungu uliye hai, mahali ambapo mitazamo yetu ilikuwa mibaya mbele ya uso wako, mahali ambapo tulitazama vitu alafu hatukuamini kama vinaweza vikatokea kwa nguvu zako. Roho Mtakatifu, mahali ambapo tulipungukiwa na imani, mahali ambapo tulirudi nyuma, tukaacha imani yako, tukaanza kutembea katika fikra zetu, ninaomba toba Mungu uliye hai. Uturehemu kwa rehema zako Mfalme, ututakase kwa damu yako Jehova. Adui ingawaje ameshika hati za mashtaka kutushtaki sisi, kama vile ambavyo yeye ni simba ungurumaye, ni kama simba ungurumaye atafutaye kutushtaki. Roho Mtakatifu, toba hufuta hati za mashtaka. Asante kwa ajili ya damu yako ya thamani inayofuta hati za mashtaka dhidi ya maisha yetu, dhidi ya familia zetu, dhidi ya mienendo yetu. Mungu aliye hai, ninaomba neema yako ifurikayo ifurike ndani ya maisha ya kila mmoja mmoja katika jina la Yesu. Na zile hati za mashtaka nazifuta kwa damu ya Yesu, ninazifuta kwa damu ya Yesu zile hati za mashtaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, Baba, turehemu kwa rehema zako, ututakase Mungu aliye hai kwa rehema zako, mfalme wa amani, uturejeshe furaha tena ya wokovu wetu, lakini pia ututegemeze kwa roho ya wepesi. Uturehemu e Mungu aliye hai, maana sisi tumeumbwa katika hali ya uovu. Mama zetu walibeba mimba katika hali ya hatia. Tumeumbwa tukiwa katika hali ya hatia, Mungu aliye hai, ya ile dhambi ambayo iko ndani yetu. Mungu aliye hai, kwa rehema na neema zako utatufanya tuwe weupe kuliko theluji, tutakuwa weupe kuliko sufi. Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa utakaso. Asante kwa rehema na neema. Asante kwa kuturehemu mfalme. Sifa na heshima ni zako Mungu aliye hai. Tunaenda kinyume na nguvu za giza sasa, hila zote za adui, uharibifu wao wote utakaonyanyuka usiku wa leo katika jina la Yesu. Uharibifu wao wote ujapojipanga hautafanikiwa. Ujapokuja kwa njia moja utasambaratika kwa njia saba. Utakapotaka kusogelea makazi ya nyumba ya watoto wako, moto wako utasambaratisha hila zazo zozote. Ninaenda kinyume na plani za giza, roho za giza, nguvu za giza, plani zote ninazifuta, plani zote katika ulimwengu wa roho. Ratiba zote za nguvu za giza ninazifuta katika jina la Yesu. Ninafuta malango yote ya uharibifu yaliyofunguka, ninayafunga kwa jina la Yesu. Yale malango yaliyonyanyuka na kufunguka ninayafunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako mfalme. Asante kwa nguvu ya ajabu ulioiachilia mahali hapa. Asante kwa uponyaji ulioachilia mahali hapa. Mungu aliye hai, asante kwa nuru yako uliyoachilia mahali hapa katika mlima huu. Baba, ninaomba neema yako ifurikayo ifurike dhidi ya maisha mmoja mmoja. Kila anayenisikia wakati huu, nguvu zako zikafurike, nguvu zako zikamuokoe na kumponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nikiomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba, na kama ungetamani kuikamilisha ibada yako hii kwa sadaka, basi unaweza ukatuma kwa namba zile zile, aidha unaweza ukatuma kwa ile lipa namba kama hautaki makato, lakini pia unaweza ukatuma kwa namba nyingine ambazo ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na muda mwema na usiku mwema. Amen.